Mkusanyiko wetu ni kwa sababu yeye ametoa mapendekezo mahususi kabisa kwenda kwa Oryx Gas kuhusu swala zima la kuwapa nyenzo safi na salama wajasiriamali wetu wanapofanya shughuli zao hasa za upishi. Kwa hiyo ndugu zanguni, naomba mfahamu kwamba Mheshimiwa Rais alilielekeza hili jambo katika dhana nzima ya kuweza kuweka urahisi kwa mjasiriamali mwanamke wakati anapofanya shughuli zake kwenye jiko, basi Oryx Gas wasaidie katika kutoa nishati safi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuja na maono hayo, lakini vile vile kuthubutu kutoa maelekezo kwa ndugu zetu wa Oryx, na leo hii tunakutana hapa kwa ajili ya kutoa mitungi yetu hii ya gesi. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi mingi sana. Lakini vile vile tuwashukuru sana ndugu zetu wa Oryx. Wamekuwa ni wadau muhimu sana katika sekta ya nishati ndani ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, hususan katika ajenda ya kuhakikisha kwamba tunaweka nishati mbadala inapokuja katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku ndani ya majumba yetu. Oryx kwa kipindi cha muda mfupi sana wamekuwa na kampeni ambayo ni endelevu katika kuhakikisha kwamba majumba yetu yote ndani ya visiwa vyetu hivi yanapata matumizi ya gesi safi na salama. Kwa hiyo tunawapongeza sana Oryx kwa kuungana na juhudi za serikali, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika malengo yake ambayo amekusudia ya kuifanya Zanzibar kuwa ni sehemu inayotumia gesi katika shughuli zake zote za kiuchumi, lakini katika majumba yetu. Ndugu wageni ama mabibi na mabwana, leo hii ni faraja kubwa sana kwangu mimi binafsi ya kuweza kupata fursa hii na kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni yamefanyika mabadiliko ndani ya Baraza la Mapinduzi, ambapo nimetoka katika wizara hii ambayo imeratibu shughuli ya leo na sasa hivi nasimamia wizara yetu ya Utalii na Mambo ya Kale. Lakini bado katibu mkuu, mkurugenzi wetu wakala wanaona kwamba mchango wangu unahitajika katika hili. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuendelea kunipa hii heshima na kuweza kujumuika katika kazi hii ambayo tumeianza na tumekuwa tukiitekeleza kwa uweledi na ufanisi mkubwa sana. Serikali ya awamu ya 8 lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa mbalimbali za wananchi wetu kuweza kumudu maisha yao, iwe kupitia uwezeshaji ama kuweza kutengeneza mazingira ambayo wenyewe wanaweza kujiajiri. Na programu hii kwa kipindi cha miaka 3 imekuwa ikifanyika kwa mafanikio makubwa sana. Ndani ya kipindi hiki tumeweza kutoa mikopo zaidi ya milioni 27 katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 8. Lakini mikopo hii imewezesha wajasiriamali wasiopungua 26,000 na kuweza kutoa ajira zaidi ya 75,000. Yote haya kupitia uwezeshaji wananchi kiuchumi. Na tunapoendelea na dhana hii ya kuweza kuwezesha wananchi wetu kiuchumi, jambo kubwa ambalo tulialiangalia ni kuweza kumwezesha mjasiriamali mdogo mdogo, kumtoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine kubwa zaidi, lakini hatimaye mjasiriamali huyo kuweza kutoa ajira kwa watu wengine kwenye maeneo ambayo wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo tunafarijika sana tunapoona wajasiriamali mnajumuika kama hivi na kuunga mkono juhudi za serikali. Bila ya mashirikiano hayo, bila ya kuweza kujitoa na kuthamini mchango wa serikali katika jambo hili, hatuwezi tukapambana na swala la ukosefu wa ajira. Na swala hili la ukosefu wa ajira Ndio adui mkubwa sana ambaye sasa hivi tunapambana naye. Kwa hiyo inahitaji juhudi za pamoja za mashirikiano, wajasiriamali wetu kukubali kwamba sio wote ambao wanaweza kupata ajira serikalini, lakini namna nyingine ya kuweza kupata ajira ni kupitia ujasiriamali, na serikali wajibu wake kutengeneza mazingira ya kukuwezesha wewe kuweza kufanya shughuli zako za kila siku.
Kwa niaba ya Oryx Gas Tanzania, ningependa kumshukuru sana mwenyeji wetu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kutualika Zanzibar ili tulete nishati safi ya kupikia. Ningependa kuchukua nafasi hii ya mwanzo ya hotuba yangu kutoa shukrani zangu ya dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa juhudi na kazi yako kubwa uliofanya Zanzibar kwa sehemu ya kivutio kwa wawekezaji. Oryx ilianza kufanya biashara ya LPG Zanzibar na Pemba mwaka 2016. Oryx Gas Zanzibar ilizinduliwa rasmi mwezi Desemba mwaka 2021. Hii ni ishara ya kwanza ya imani katika utawala wako. Tokea kipindi hicho umetupa msukumo mkubwa Oryx Gas kuendelea kuwekeza zaidi visiwani, na pia tumefanikiwa kwa mkataba wa ushirikiano kati ya Oryx Gas Zanzibar na Zanzibar Group TP ambao sasa hivi wamekuwa mdau wetu wenye asilimia 30. Ushirikiano huu umefanikisha ujenzi wa terminal ya LPG, the first one, ambayo itakuwa umekamilika kabla ya robo ya kwanza ya mwaka huu 2024. Hili ni jukumu kuu ya Oryx Gas Zanzibar na TP kwa wananchi wa visiwa, wafanyakazi wetu. Asante, asante. Wanafanya kazi wetu wanafanya kazi kwa bidii ili waweze kutimiza ili jukumu kwa wakati. Itachangia katika mapambano dhidi ya uchafuzi wa mazingira katika miji kwa kutumia mabasi yenye injini za LPG ambayo yana gharama nafuu kulinganisha na bei za mafuta ya magari. Tunajivunia sana kuchangia katika maendeleo ya muda mrefu visiwani Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, natanguliza shukurani zangu za dhati kwa wajasiriamali wote walioshiriki leo hapa pamoja na viongozi mbalimbali katika kufanikisha shughuli hii. Mimi leo nimeambiwa jukumu langu ni kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi aje ahutubie katika hadhara hii, lakini nilikuwa nina ushauri kwa kampuni ya Oryx Gas, lakini vile vile na kwa wajasiriamali wanawake. Kwanza kwa kampuni ya Oryx Gas Tanzania kwamba kama mlivyosema mmetoa mitungi 2000, tunaanza leo kwa upande wa Zanzibar 1000 na tunategemea insha Allah wiki ijayo tutakwenda zetu Pemba. Juhudi hizi ziendelee, ni juhudi nzuri sana ambazo zinaendeleza katika kuendeleza kazi zetu za wajasiriamali, lakini vile vile katika kutunza mazingira kama ulivyosema. Lakini pili, na ushauri na nasaha kwa wajasiriamali wenzangu na wajane wenzangu. Tuko wengi, tuwe tujikae kwa vikundi. Tutakapokaa kwa vikundi, tutaweza kupata fursa kama hizi, Lakini vile vile la pili, tuendelee kupata elimu mara kwa mara ambayo itatuwezesha kupata elimu, kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi zetu tunazozifanya. Lakini na mwisho kwamba tuitunze hii mitungi ya gesi tuliopewa, lakini tuendeleze. Huu ni mwanzo. Tunapofanya shughuli zetu, basi tuhakikishe kwamba katika ile fedha ya uendeshaji wetu tunatenga fedha kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kununua gesi kupitia kampuni ya Oryx Gas, ili tuwe na nini, mwendelezo wa hizi biashara zetu.
Na mimi hatua ya kwanza naomba niwapongeze kwa kushughulikia jambo hili, lakini pia kuchukua uamuzi wa kutusaidia katika vifaa ambavyo vitatusaidia kwa hatua moja au nyingine katika kuendeleza biashara zetu. Naomba niwashukuru sana. Mimi niwaombe wajasiriamali wenzangu kwamba wajishughulishe na utamaduni wa kisasa ambao unaendelea katika utumizi wa nishati, kwa sababu kama tunavyoona kuni zinapelekea athari nyingi, maradhi mengi, kansa sasa hivi imezidi kwa hatua kubwa. Kwa hiyo niwaombe waweze kutumia magesi kwa wenye uwezo.
Leo tumefurahi sana kupata majiko haya kwa sababu tunafanya biashara zetu katika mazingira ya tunapikia mikaa. Lakini leo tumefarijika kwa sababu ya chap chap, tuseme tunataka kitu cha saa 6 unakifanya 3:30 ushamaliza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata majiko haya ya gesi. Kwenye shughuli zetu tunakuwa tunafanya kachori, badia, urojo, vitu kama hivyo, mix. Changamoto tulikuwa tunazipata kwenye mwanzo, makaa saa nyingine yako juu. Kwa hiyo tunakuwa tunanunua lakini tunajibinya, lakini pesa zinakuwa ule mtaji wetu unakuwa mdogo. Tunakuwa tunakopa, tunahangaika hivyo hivyo. Lakini sasa hivi gesi 25 tu unatia gesi. Ajabu, tunashukuru. Mkaa kama huna 80,000 polo ile kubwa hupati. Na tukisema tunatumia kuni ndio kama hivyo, saa nyingine mbichi tuwasubiri mpaka tuagizie zije gari pale, inakuwa usumbufu. Kwa hivyo tumefurahi kwa kupata nafasi hii ya majiko ya gesi.